Linaenda Burundi. Koti la Manara linarudi Burundi. Naenda kwetu. Naenda kwetu. Wafanye ofa. Wafanye ofa nirudi. Nimependa nchi hii. Hii fasi ni London. Si nimwambia ni London. Mimi nikipata ofa hata Ulaya siendi na baki. Hata Ulaya na siendi na baki. Ndio hivyo tumeshapoa. Naumia. Watanzania tumesikilizana. Wamenikubali nikawakubali. Nimewapenda sana. Nimewapenda sana. Wakapenda Buchuti. Sasa inasikitika kuona narudi. Clouds FM nikafanya tangazo ya miaka 25 kwenye biashara Tanzania. Clouds FM Kikeka kan ni invite na watu wenye wataona ile maneno kama kwenye Clouds FM kama nimeomba msaada, sio ukweli. Ile pesa nilitaka kusaidia watu wenye hawana uwezo. Nimepewa 46,500. Ni shukuru watu wa Morogoro pale sokoni wamechanga pesa kwa kuwaza kama sina nauli ya kurudi nyumbani. Sawa? Mimi niko na nauli kule Burundi, naishi vizuri, niko mkurugenzi wa radio. Unaona kama nabana ndege na Sinapi Travel Agency ya Burundi anaitwa Esau Vyizigiro. Narudia kwetu, lakini nimefurahi na nimependa upendo nimeonyeshwa. Kwanza yote haingetokea bila wanahabari, yote haingetokea bila Haji Manara kwa mapokezi yake. Imetrendi sana duniani, ni mtu mwenye anajulikana sana, na nikamuomba awe godfather wangu na akaitika. Kwanza nimpongeze na yeye kwa wedding yake imejulikana. Nipongeze timu ya Manara TV kwa kazi mlinifanyia. Nipongeze kijana amekuwa kama videographer wangu wa Rick Media anaitwa Sosten. Nipongeze Advocate Nziku, ni mmoja wa advocate wazuri hapa Tanzania na ndio mshauri wangu mkuu. Naweza sema hivyo. Na nishukuru watu wote, tumekuwa wote Tanzania. Nimefurahi sana na nimependa, na kama watapenda kunipa kazi nitarudi kufanya kazi. Narudia kufanya kazi zingine kule. Niko na kazi ya insurance naenda kufanyia na ijulikane.
Okay. Mwanzoni kabisa ulisema kwamba kule kwenu Burundi hakuna hamasa ambayo ulipata ya football kama imekupa nguvu kiasi gani ukirejea tena Burundi?
Unaona Burundi kwanza nikirudi nakuwa kama mkurugenzi, lakini hapa niko Tanzania nimefanya entertainment ya sport, nimefanya entertainment na wasanii, nimependa gisi Wasafi imeniposti, Clouds FM, Lavalava, Shilole, wasanii wengi. Sawa. Na nimpongeze ndugu yangu Kidumu Kibido ni Mrundi, amenishauri akanambia usijiuzuru kama gisi alivyonishauri Mheshimiwa Manara. Sasa shukuru Mkenge na nyie wote kwa mapokezi. Narudi kwetu nikiwa naangalia mechi ya NBC live kama derby ya Simba na Yanga. Wana Burundi kwanza wanakubali ukweli, wameona habari matokeo. Sisi katika kamati ya VITAL'O yenye inaongozwa wake Selemani Hamisi na mwekezaji anaitwa Papi, tunasema kwamba tumekubali kama tumeifungwa na tunaipongeza Young Africans, tunaiomba ifike mbali, isipigwe na ile timu ya Ethiopia. Na wana Yanga mjue kwamba hivi timu yenu ilishakuwa professional, sawa? Ile ushabiki muifate Ethiopia, muifate kila fasi, na naiombea ifike mbali, icheze hata kombe la dunia la Mat Club.
Okay. Labda ni kitu gani ambacho utakimisi zaidi kutoka hapa Tanzania?
Upendo, ukarimu. Watanzania wako kama mimi, Wako direct, kama wanapenda wanapenda, kama hawapendi hawapendi, sawa. Na nimependa gisi wa Tanzania wako direct, na chenye kimenishangaza na kiko different sana, wanapenda kupana zawadi. Unaweza ona mtu yuko na pesa ndogo kama 5,000 anakuambia kama atakupa zawadi hata 1,000, inaonyesha ule upendo. Sasa huo upendo ni vizuri waendelee, na unaona hii football ya Tanzania imesha pata uwekezaji na mafanzo wanatimizia, na itifaki imezingatiwa ya serikali imechangia sana kwenye football. Nimeona Mama Samia Suluhu anaombea support timu ya Simba na Yanga, maanake ni vizuri hizo timu zinatuwakilisha na wakuu wanafanya visit Tanzania kama mimi jinsi nilivyofanya visit. Sawa. Mimi nimependa Tanzania kupitia filamu ya Mama Samia Suluhu, ameonyesha utalii wa Tanzania kwa pale ubalozi wa Tanzania Burundi. Yule balozi alikuwa mwanamama. Sasa niseme kwamba nimefurahi na watu wenye wanatumikia wa Tanzania Burundi. Hapo nasema CRDB ya Managing Director Frederick, TPA wanafanya kazi nzuri kule, na zingine companies za hapa Tanzania.
Baada ya kuiona Young Africans, ni wachezaji gani ambao lala unaota waliwasumbueni?
Wa kwanza ni Hersi Said, wa pili na Ali Kamwe alifanya kazi nzuri na yeye kwa uchambuzi wake, hata kama Mrundi amekuwa kama Aziz Ki kwenye vyombo vya habari. Wachezaji sasa nimependa wachezaji wote na professional. Umeona Yao, umeona Boka, umeona Kibabage, Max Nzengeli, Pacome Mwamnyeto.
Pacome.
Unaona kwamba wamefanya kazi nzuri. Mimi nikwambisha ukweli kama wachezaji wa Yanga sikuwa wengi na wajua majina. Hivi naweza kuambia majina Boka, niliona wengine Baka, niliona na wengine Star na anacheza dakika ndogo anaitwa Mzize. Na kingine umesema sintasahau, nimefurahi kwanza kupata simu ya Feitoto. Ndo mchezaji wa kwanza Tanzania anapenda kule Burundi. Feitoto wa Azam tumeongea.
Alikupigia simu?
Yes.
Ehe, mkaongea kitu gani zaidi?
Tukaongea kwamba atanipeleka Zanzibar na mimi nitampeleka Burundi kwetu. Yes, na nikaona ni mtu yuko very humble, nikafurahi sana. Kingine naweza sema Shilole naye amenipatia mapokezi mazuri pale Shishifude na akapost, alikuwa ananiambia kama nitapigwa 6 na nikapigwa 6. Sawa. Sasa mimi nimepigwa 9-0. Sikupigwa 10.
Kwa nini
Nikingali naomba goli la mama. Ile goli la mama nikipata ile pesa nisaidie watoto wa mayatima na wapate kama copybook au pen warudie kwenye shule. Sasa mimi nasema kama niko na goli la usemaji kama msemaji la CAF kama gisi wa Tanzania wameniita. Hawangeniita msemaji la CAF kama siko international.
Okay, sawa. Tunakumbuka kwamba mchezo wa marudiano dhidi ya Young Africans ulisema kwamba endapo mtafungwa utalia, lakini mwisho wa siku mkafungwa 6 na hatukuona chozi. Kipi hasa kilikufanya haukulia mara baada ya kutandikwa 6-0?
Au ukiniona ni juu nilikuwa nalala kwenye hoteli nzuri, nilikuwa nalilia chumbani, nikaenda Morogoro, nikaenda Dodoma ili nisahau. Lakini mpira ndio hivyo. Mpira nimesema mbele ya mechi, mpira ni science, mpira ni matokeo hayakuwa mazuri, lakini tumepata experience na visibility. Hivi kila Mtanzania anajua Vital'O Football Club, anajua na semaji la Afrika.
Buchuti ya Burundi, mwambia nini ile? Timu ipi inatisha?
Mimi nimejiuzuru kusema kama Yanga ni timu bora. Yanga hii timu ikiendelea vile, ninaomba pakuwe ushirikiano. Yanga na Simba wao wanakimbizana hapa Tanzania, lakini Simba ikikuwa mbele nje ya nchi waisupport, na Yanga ikikuwa mbele nje ya nchi waisupport. Sawa? Na mimi che naona nitachangia kama gisi Haji Manara amesema. Jua ni mtu mwenye akiahidi anatimiza. Amesema suti
Pata suti.
nimepata. Alisema nitapigwa 10, nikapigwa 6.
Kweli umepigwa 10.
Sawa?
6 jumlisha 4.
Ile suti sasa yangu, suti ya pili ya suti bega naiomba. Lakini kwa ingine rangi, watu wasione. Kwanza nitaivara siku ya Saturday kwenye wedding ya jamaa anaitwa Amori, nitakuwa MC pale.
Okay.
Cha mwisho, Haji Manara ameniambia kwamba nitashindikiza Yanga Ethiopia. Kwenye kipindi ameisema. Sasa mzee wangu Godfather International, rais wa wasemaji Afrika, ndio rais, mimi niko naibu wake. Naona rais ni Mtanzania Manara, mimi naibu wake. Sawa? Ile umesema kwamba utanipeleka Ethiopia, mize kama ulivyogisa ulitimiza kwa kunipa suti, na nakuaminia itakuwa 100%. Hata ikikuwa nitashukuru.
Okay, sawa. Tumeona kwa hapa nyumbani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa amekuwa anatoa chachu kwa wachezaji kwa kutoa pesa. Labda kwa upande wa Rais wa Burundi una ujumbe gani kwake?
Au ujumbe kwanza, rais wetu Ndayishimiye Evariste ni mtu yuko ni ndugu ya vijana Afrika, ameteuliwa hivyo. Jamaa wa vijana. Sasa jamaa wa vijana kwanza natupa mindset ya kutumika. Evariste Ndayishimiye rais wetu anatupa motisha, anatupa training nyingi, sawa? Na natoka hapa naenda kule nawaza kama takuwa na invite kama influencer mkuu wa Burundi. Juu pale influencer wa kwanza naweza sema ni Chris Ndikumana. Lakini hivi kuona nilikuja kwenye nchi kama hii, watu wa Dubai, watu wa USA, watu wa Canada, wa diaspora wote wanaambia tumesema semaji ameshika Dar es Salaam, sawa?
Okay.
Mimi nasema kwamba rais wetu Ndayishimiye kwa uwezo wake ameshatimiza. Itifaki zake imezingatiwa, lakini kwa vijana tunataka na yeye atusaidie sisi wenye tunajulikanisha nchi. Sisi sio wanasiasa, sawa? Na hatutumikii dini kama niko Islamu au Mkristo, azidi kusapoti hivi. Mimi kama semaji la Afrika nimejulikanisha nchi yangu Burundi, sawa? Mimi siko Mnyarwanda, siko Mtanzania, niko Murundi, sawa? Na nchi yangu imejulikana, si ndio? Sasa mimi naweza julikanisha nchi bila hata ile mission fees. Napenda nchi, lakini sisemi kama kuwa na mission fees ni vibaya. Sasa sisi azidi kutusupport sisi.
Watu wanasema unaongea sana alafu unapigwa 10. Utaacha kuongea sasa kuhusiana na mpira kwamba utaacha.
Kwa hiyo kwanza nawaambia naendelea kusema na mimi Yanga ikunifunga. Yanga ikunifunga, mimi ndo nimeifunga kisaikolojia. Sawa? Zile 10 ulishasikia mtu anazisema. Ulishasikia mtu anazisema. Sasa ni timu yenye iko professional imecheza na timu yenye iko semi professional. Sawa? Mchezaji kwetu anapokea $100. Huku mnapokea dola 70, 70,000 kama Aziz Ki na hao wengine kama. Sawa, Pacome. Sasa kuna mchezaji anapokea hizo pesa, anacheza na anafungwa ndogo. Ningempokea mpongeza. Unaona ule mchezaji wetu amebana na mpira. Alikuwa concentrate, alikuwa anawaza kama tukingari 0-0.
Kajigeuza kipa.
Akasahau kama kuna mtaji wa bao eneza mechi ya awali. Nimpongeze. Sasa Warundi tuko vile, tuko na courage. Tuko tunapambanaga.
Sasa wewe unaongea sana.
Mimi sinapaswa niongee, si Mungu ananipa mdomo. Na huyo mdomo ndio nafanya na naishi. Sawa, nikija Tanzania sasa nikuwe bubu. Uliona hapa Tanzania hata bubu amenipenda. Bubu wawili pale. Wale wanasema
Wamekupenda.
Uache kuongea sana Buchuzi.
Lakini bubu anasema maana yake influencer yangu imekuwa. Sasa sio nyota yangu, ni nyota ya Mungu.
Okay, labda kwa tukielekea ukingoni, ni kitu gani ambacho umejifunza zaidi kutoka kwa Young Africans?
Organization yao iko nzuri. Cha pili, kwenda uwanjani wako na gari nyingi tofauti, wanabana boti, wengine wanabana bodaboda. Ndio nimejifunza.
Unapanda bodaboda? Nani alipanda bodaboda?
Sasa nimeona wale watu wamoja wanafika saa 2, wengine wangeacha kunifungaje. Waje waandae Yanga Day.
Waliofika saa 2 kina nani?
Wafike kwenye gari moja, wasilale uwanjani. Nimesema ile maneno kwenye radio macho, wakageuza, wakatoa Mkapa wakarudisha Chamazi. Jua nini Yanga? Baada ya masaa madogo na visema Wakasema tunaahirisha uwanja wetu au tutachezea Mkapa. Juu nimesema kama wana Yanga wanalala wapi?
Uwanjani.
Uwanjani. Na chumbani kwangu nimewaona.
Uliwaona kweli? Walikuja mpaka chumbani kwako?
Nimekuwa nasikia hapa mgongoni. Najisikia vibaya.
Mbona hujakonda bwana?
Mbona mimi narudi? Mbona mimi narudi nasikia niko vizuri. Nijua nimelala pale Elba Suite Hotel.
Ina maana kwamba umerogwa au?
Hapana, sijui.
Bali ni nini?
Lakini sijalogwa juu ili tumbo yangu naweza kama alikupotea.
Okay. Sawa, labda neno lolote kwa wapenzi mashabiki wako ambao wamekupokea vizuri sana hapa Tanzania, unawaambiaje?
Naomba wanisemee nirudi nipate kazi.
Labda kwa muda ambao umekaa hapa Tanzania hukupata hata mchumba?
Kupata wewe usimepotea, lakini nimependa ule wa Clown. Very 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 big. Na kuna wengine wanatumika benki wanasema semaji tunakupenda, ya kuonesha mapicha. Dada warembo.
Sasa ulikwama wapi?
Nilikuwa nawaambia ngoja nipigwe kwanza, mtanipeleka Mbezi Beach. Lakini nitarudia siku ndogo nifanye meet and greet. Meet and greet. Sawa. Kiingilio, hizo pesa zote tutakusanya ni za wanahabari wanipa interview.
Sawa, shukrani sana Arsene na safari njema.
Shukrani nyinyi wote, shukrani Manara TV. Godfather Manara, nipeleke Ethiopia gisi umeniahidi mzee wangu.
Atakupeleka, semesha tu.
Naomba Manara TV. Kwanza Burundi washajua Manara TV sana. Na views zimekuwa nyingi.
Unafungwa 10 hapa.
Sasa kufungwa hata Barcelona imepigwa 8-2 na Bayern Munich na imewekeza pesa nyingi. Mimi niwekeza ni